Mkubwa wanaweza wakakupa jumba la fahari, watakujengea au watakupa, yapo iti majumba. Wewe unakaa kwenye vibanda vidogo vidogo vya kawaida, lakini ukiwasikiliza wao, ukiwatii wao, watakupa jumba la maana, mshahara mkubwa, marupurupu kila siku. Mara kuna watu hapa duniani wamestarehe. Kuna watu maalum wanaambiwa, we angalia kwenye ghala ya mzee chakula kipo, kwenye friza kakague kiteweo kipo. Huku mnaita mboga, kwetu tunasema kiteweo. Kwa hiyo yeye anahudumiwa na chakula chake, hanunui kwa pesa yake, nguo zake na familia yake hatoi pesa yake mwenyewe, anatunzwa kwa kufanya kazi za wakubwa. Maisha yake yanaenda laini, hapo huna la kumwambia. Hasa na hata na hawa watu wa dini nao vile vile wanapotakiwa kudhibitiwa, basi huwa wanapewa daraja kidogo, wakapewa majina yaliyo matukufu matukufu wajisikie, na ofisi ambazo ni nadhifu nzuri sana. Akiwa ofisini, wewe huna la kwenda kumwambia katika haki ya Mungu wako akalisikia, kwa sababu anaangalia bosi wake aliyemwajiri kazi anataka nini. Kwa hiyo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam mitihani hii nayo pia ilimpita, kwa sababu yeye alipokuja kakuta serikali ipo eti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, chonde chonde nakuhusia usije ukawasikiliza. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum, vumilia mwenyewe wewe binafsi ukishirikiana na watu ambao wanamuabudu, wanamuomba Mola wao asubuhi na jioni kwa kutaka radhi zake. Pametumika neno wasbir, subira. Subira wanasema wanawachuoni ni tabia yenye mchanganyiko wa mambo manne. Asabru yashtamilu ala arba'ati khisali, subira inajengeka, inachanganya mambo manne. Asabru ala taati, ni kusubiri mtu kujilazimisha kutii maagizo yaliyoamrishwa yote, uwe unajilazimisha kuyatekeleza. Ni magumu, hayapendezi, ndo katika yale mambo ya karaha, lakini ili wewe uwe mwema unatakiwa ujilazimishe na ujibidishe kutekeleza hivyo hivyo mpaka uzoee, upende, ufanye hali ya kuwa uko katika hali ya wepesi. Mwanzo mgumu. Nilipata tabu kiasi miezi mitatu mpaka mitatu na nusu kujilazimisha kuswali swala ya asubuhi kwa jamaa. Hapo nilipoanza kuswali, nilipita katika darasa siku moja, shekhe anazungumza swala ngumu kwa wanafiki ni swala ya alfajiri. Nikasema lo, kumbe na mie nimo. Maana ilikuwa inanishinda alfajiri, nikiamka 1:30 asubuhi ndo ninaswali na adhuhuri pamoja. Mazoea ndo ninavyowaona watu wazee wanavyofanya. Adhuhuri pale ndo unapiga asubuhi kadha, unaswali na adhuhuri, alhasili sikia sana maneno imetoka. Sasa nikakuta siku hiyo inasomeshwa hiyo, zamani huko bado mdogo nasoma shule, nikasema kumbe mie mnafiki. Basi zoezi la kujilazimisha mimi ni wahi alfajiri lilinichukua miezi mitatu na nusu. Maana mwili unakuwa na tabia ya kujizoelea vile ulivyouzoesha. Kama ushazoea kuchelewa kulala, basi unachelewa kuamka vile vile. Mfumo huu ukishazoeleka na mwili ndo utaendelea hivyo hivyo. Kwetu kulikuwa kuna television, na siku hizo zilikuwa television adimu, nyumba chache zina television. Na mimi ndo nilokuwa tena pale ndo master wa cooperate, nihakikishe watu wote wa kijijini pale wanakuja kwetu kutazama TV. Huwezi kuifunga wakati watu wanaangalia, inabidi ukae, hata kama una shughuli zako ukafanye, lakini usubiri inafungwa TV saa 6, wewe ndo uichukue uiondoe uiweke ndani, kwa sababu ukiweka ukumbini watu wanavunja, wanaiba. Kwa hiyo responsibility mimi. Ikawa tabia hii inanipelekea ninalala saa 7 usiku na ninachelewa kuamka alfajiri, siwahi. Basi zoezi lile, kujipa zoezi ni wahi swala ya asubuhi ilinilazimisha hata kama ninamaliza shughuli zangu saa 6, basi nsilale tena, nikiuweka siamki. Sasa siku nyingine nachukua nguo zangu zile chafu chafu usiku ndo nifue, ili nijikeep busy, ile alfajiri ikisomwa adhana mie niwahi kusali.
Halafu ndo nende zangu nikapumzike, kama siku ambazo ndo siendi shule. Maana hiyo saa nayoamka ni saa ya shule, lazima niotoke nende zangu shule. Basi unashtukia ile unafua nguo na uko usingizi umekuchukua, lazima ulale wakati ule. Basi sasa hivi nimemaliza kuosha nguo, labda nisome Qur'ani. Na kipindi hicho ndo nilichohifadhi sana Qur'ani hicho. Maana usiku ndo ninajituma nahifadhi, nasoma, naswali, lakini siku nyingine unajishtukia kwenye sijida umelala. Ukiamka hapo kweupe kumekucha, unasema haya maajabu. Yaani lengo langu niamke asubuhi na kuja kulala kwenye swala ya sunna. Miezi mitatu nilienda hivyo mpaka nikaweza. Si rahisi. Kwa hiyo subira ni jambo linalohitaji bidii binafsi, ujilazimishe uliendee jambo hujalizoea, hulipendi mwanzo, lakini ndo lazima ushaambiwa ufanye, ujizoeshe mpaka uliweze. Hamuoni watu wanaoenda jeshini, wanaoajiriwa kwenye majeshi, recruitment course ile, kumtoa uraia kumpa uaskari, ni mafunzo magumu mno. Utasema huyu mtu hawamtaki, labda wanataka wamuue. Hali chakula akashiba siku zile, anatolewa uraia. Hana nafasi ya kulala usingizi usiku wala mchana. Unaona? Basi yeye wanamshughulisha tu pengine kuimba nyimbo za ajabu ajabu, hazina mantiki, hazina vina, hazina maana. Yeye anaimba tu. Mtu huyu wanamrekebisha akae katika tabia fulani. Basi na Uislamu ni hivyo hivyo. Mtume wetu alipopewa utume siku ya kwanza kaambiwa kumi laila illa qalila, simama usiku. Kwa hiyo kwake yeye ni faradhi. Kwa hiyo kile kipindi cha usiku yeye ni faradhi, lazima usiku autumie. Na waliosilimu kipindi kile, amri ile aliyopewa mtume wao na wao ni lazima, wanarekebishwa, wanalelewa katika hali fulani, wajengeke kwenye ile tabia. Si kazi ndogo. Hujazoea kulala usiku, uamke tuseme kuanzia leo basi mimi sitolala, nitasimama usiku. Huwezi. Kama hujazoea kusimama usiku, huwezi kusema kuanzia leo naanza. Itakugharimu hiyo, na pengine itachukua siku nyingi sana mpaka uzoee. Kwa hiyo akaambiwa haya mambo yatakuwa yanaendelea, hawa watu kukufuatafuata, kukupangia hili na lile, wao wanajifanya wana akili sana, wanataka wakukwamishe. Lakini isbir nafsaka, jitahidi kuwa na subira, ilazimishe nafsi yako wewe mwenyewe kwanza. Maa alladhina yad'una rabbahum, wewe binafsi uwe pamoja na wale wanaomwabudu bwana wao. Kuna watu wewe ndo wanakuiga, ndo mfano. Kwa hiyo wewe anza na hawa wengine ushirikiane nao kwenye hili ambalo wewe umeamrishwa. Wasbir nafsaka maa alladhina yad'una rabbahum, vumilia, jikaze, jitahidi wewe mwenyewe binafsi ukishirikiana na watu ambao wanamwabudu bwana wao. Yad'una rabbahum, wanaomwabudu bwana wao, bilashi bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni. Yani katika kila kutwa moja, basi wao kutwa nzima wanafikiria namna gani watayafanya ya kumridhisha bwana wao. Hao ndo ushirikiane nao, usiwasikilize hawa wakubwa, hawa hawakupendelei mema wala si wa kweli kwenye hayo wanayokuahidi. Shirikiana na hawa watu maskini wale walioambiwa hawakukiri harufu zao. We hata huo ni tabu kukaa nao hawa muda wote huu, si unapoteza wakati tu. Tena haya maneno si mapya kuwakaambiwa Muhammad, tangu huko nyuma hata Nabii Nuhu alayhi salamu aliambiwa, wama naraka tabaaka illa alladhina hum aradhiluna badi rai. Nuhu, unatuhubiria sisi mambo mazuri kinadharia, lakini mbona hatuoni wanaokufuata kwenye haya ila hawa watu duni duni kwetu sisi, baadi ya rai, hawana fikra njema zenye maana kunjufu ya muda mrefu. Hawa watu wanyonge wanyonge waliokosa elimu, masikini masikini, ndo walokukumbatia. Hasa wewe unatutaka sisi tukusikilize tukae na hawa? Maana wakubwa ndo wakubwa, wewe wakubwa waone kama walivyo tu, si kama wanakuthamini wewe. Wewe ni mchumi wao tu wa kuwachumia mambo yao yakaenda vizuri, na wewe ni ngazi tu ya kukupandia ili wafike wanakotaka.
Mheshimiwa anakaa nyumba ya gharama, unamjengea wewe mtu wa chini. Mheshimiwa anavaa suti ya bei mbaya, unamnunulia wewe mtu wa chini. Mheshimiwa yeye anakula anachokitaka, unamchumia wewe mtu wa chini. Mtu anaweza akauliza kwa nini? Usiulize kwa nini, lakini ndo ilivyo. Mtu wa chini, mtu duni ndo anayembeba aliyeko juu, kama hana dini huyo aliyeko juu. Dini hakuna, uadilifu hakuna, wala haki haijulikani. Kwa hiyo Mtume akaambiwa shirikiana nao hao wa chini, wala ta'du ainaka anhum, usije ukalikiusha jicho lako ukaacha kuwaangalia hawa. Turidu zinata alhayati dunia, kwa kutaka mapambo ya maisha ya dunia. Yani ukiwafuata wakubwa mambo yako yatakuwa supa, yatanyooka tu. Utakaa vizuri kama wanavyokaa wao, utakula vizuri kama wanavyokula, utavaa vizuri kama wanavyovaa, utakuwa husalimiani na watu ovyo ovyo kama hawa kila wakati njiani. Gari lako wewe likipita, wengine wanasimamishwa kwanza, mzee anapita, si ndio? Ndio anapita bwana mkubwa. Kwa hiyo nyote kwanza simameni. Watu wanaweza wakakufanya hivyo, ukawa mtu muhimu sana, very important person, VIP. Si wenyewe wanajikweza tu wakajiweka. Lakini mimi ninakuonya Mola wako, wala taadu ainaka anhum, usije ukawakiushia watu hawa masikini wangu jicho lako likawa haliwaangalii tena, huwajali tena, huwathamini tena. Kwa nini? Turidu zinata alhayati dunia, kwa kutaka mapambo ya maisha ya dunia. Unataka maisha yako yawe mazuri kwa kuwadharau viumbe wangu masikini na mafakiri wanaonijali na kuniogopa. Usije ukafanya hivyo. Wala tuti man, wala usimtii mtu yoyote ambaye aghfalna qalbahu an dhikrina, moyo wake tumeughafilisha na kutukumbuka sisi. Usije ukawa wewe mtume wangu ni mtu mtiifu sana, unasikiliza maagizo, unakubali rai za watu ambao nyoyo zao nimezighafilisha na kunikumbuka mimi. Watu kama hao usiwatii. Taa ni kukubali agizo. Kwa hiyo isiwe waheshimiwa wanakupangieni tu mambo na nyewe mkasema ndo agizo la serikali namba moja limetoka. Namba moja nani kakwambia? Haya ya huku namba moja zaidi, mbona hamtekelezi? Azimio namba 5, sijui azimio namba 18, mambo ya ajabu ajabu. Nyinyi mkawa mko mbio kuyachukua hayo na kuyafanyia kazi. Haya yaliyotoka kwa huyu aliyewaumba hamyapi umuhimu kiasi hicho. Wala tuti' man, usiwe mtiifu kwa mtu yote ambaye aghfalna qalbahu, moyo wake tumeughafilisha, tumeusahaulisha kabisa, baada ya kutaka wenyewe umo kusahau, an dhikrina, kutukumbuka sisi. Moyo wa mtu sisi hautujali, hautukumbuki, wewe utaukubaliaje maamuzi yake? Watabaa hawahu, akawa anafuata matamanio yake. Wakana amruhu furuta, mambo yake yakawa hayakufuata utaratibu. Mambo yaliyofuruta maana yake yako nje ya utaratibu. Kwa hiyo maneno ya Kiswahili mara nyingi yanachukuliwa kwenye lugha ya Kiarabu. Kiswahili kina thuluthi mbili ya maneno yanayo asili ya Kiarabu. Kwa hiyo wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina watabaa hawahu wa kana amruhu furuta, usimtii mtu yoyote ambaye moyo wake tumeusahaulisha na kutukumbuka sisi, maamuzi yake hayakubaliani na kitabu chetu wala maagizo yetu, na alafu akawa anafuata matamanio yake. Matamanio ya watu ni yale ambayo wanakaa kwenye vyombo vyao vya maamuzi wakaamua tu kupitisha. Weka mswada huo, urekebishe kifungu hichi kipitiwe tena, sijui hili tulitungie sheria mpya. Wao kutunga tu matamanio yao wanayoyafanya pale ni maamuzi ya akili zao za kuzaliwa. Hakuna kitabu wanachotegemea wala mtume wanayemnukuu, basi ni akili zao tu wenyewe wanapanga. Mtume akaambiwa mambo ya kupangwa na watu yeye hayamuhusu. Wala tuti man, usimtii mtu yoyote ambaye aghfalna qalbahu, moyo wake tumeughafilisha, an dhikrina, na kutukumbuka sisi, watabaa hawahu, akawa anafuata akili yake inavyotamani, wakana amruhu furuta, na mambo yake yakawa yako nje ya utaratibu, yamepindukia mipaka. Wa qulil haqu min rabbikum, unapohutubia ukizungumza nao Waambie ninachokisema mimi ni haki inayotoka kwa Mola wenu. Haya siyo maneno yangu, sikutunga mimi, nimetumwa niwafikishie ujumbe huu. Faman shaa falyu'min, atakayetaka mwenyewe akiona kuna maslahi naamini ni salama yake, bora ayaamini maneno haya. Waman shaa falyakfur, atakayejisikia vinginevyo na akatae na ayakufuru. Lakini vyovyote utakavyoamua ujue kutakuwa kuna matokeo mawili vile vile. Kwa aliyetaka kuna matokeo yake na aliyekataa kuna matokeo yake. Aliyeona ni busara kufuata maagizo ya muumbaji wake atakuwa mahala pake atafikia, na aliyeona hayana maana maagizo ya muumbaji wake kuna mahala pake atafikia. Inna a'tadna lidhalimina naran, sisi tumeandaa kwa watu wanaodhulumu nafsi zao wenyewe, tumewaandalia moto. Kama wameridhika na matokeo hayo, basi na wakufuru maagizo ya Mola wao, wafanye wanavyopenda wenyewe, lakini matokeo yao ni moto. Inna a'tadna, sisi tumeandaa, lidhalimina, kwa ajili ya watakao dhulumu nafsi zao, naran, tumewaandalia moto. Ahata bihim suradiquha, moto uko katika eneo maalum lililojengewa, kuta zake zilizodhibiti huu moto zitakuwa zimewazunguka kila upande, hamna kukimbia humo wala kutoroka. Wa in yastaghithu, na watakapotaka msaada kutokana na joto kali na kiu kubwa, angalau wapewe kinywaji kupoza koo. Yughathu bima'in kalmuhli, watapewa msaada wa kinywaji cha maji yaliyochemka sana, yako moto kama shaba iliyofikia kiwango cha kuyeyuka. Yashwil wujuha, kinywaji hichi kabla ya kufika mdomoni, kikikaribia uso tu, uso utababuka ngozi yake kwa ukali wa moto wa hicho kinywaji. Sasa ngozi ya uso inababuka kwa kopo la kinywaji. Kinywaji hicho unatakiwa ukinywe, sijui tumboni inakuwaje. Taqataa maahum, machango yao yatakatika tu. Maan hamiman, maji ya moto mno. Fayuqatiu amaahum, yakishafika tumboni yatavuruga chango zote. Kwa hiyo hichi ndo kinywaji chao watakapotaka msaada wa kinywaji. Sasharab, ni kinywaji kibaya kilioje hichi. Wasaat murtafaqa, na ni mapumziko mabaya mtu kwenda kupumzikia kwenye hali hii. Kisha jituma sana duniani, kafanya mambo mengi, pirika hizi na zile, halafu kule watu wanakotaka kwenda kupumzika, yeye anaambiwa wewe mapumziko huna, ni adhabu. Maisha yenyewe yaliyobakia yote ni hivyo. Saat murtafaqa, mahala pabaya sana pa mtu kusuhubiana napo, akaona hapa ndo pa mwisho pa kufikia pa kupumzika, ni mahala pabaya. Ukikosea utaratibu, hukuyafuata maagizo ya aliyekuumba na ukaiona akili yako inatosha kukuongoza mwenyewe, matokeo yako ni hayo. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika watakaoamini maagizo yaliyotoka kwa muumbaji na wakayatia katika vitendo wakafanya mambo mema, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, sisi hatutapoteza malipo ya mtu aliyefanya vizuri. Kila aliyefanya vizuri basi ujira wake ataukuta. Kama alimfanyia yule mlipaji, basi mlipaji atamlipa tu. Kwa hiyo aya yetu ya leo inatusomesha hivyo. Tupo duniani pamoja, tunafanya tutakavyo, lakini tuangalie na matokeo vile vile. Jana nilisema mtu mwenye kutoka nyumbani kwake asubuhi baada ya kuamka kutokana na usingizi wa jana usiku, asubuhi anapiga taratibu zake zote za kutwa mpaka atakapokuwa kachwewa na jua, anajua nini kajipangia. Kwa hiyo kama mtu anavyoratibu mambo yake ya kutwa nzima, anatakiwa aratibu na mambo ya maisha yake. Usiangalie hapa duniani tu. Hii safari ni ndefu na hizi siku ni mbili, kuna leo na kesho. Kwa hiyo leo unachuma, lakini uangalie mavuno hayo unayochuma, kesho utayatumiaje? Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Alyawm ni leo duniani yani, na ghadan maana yake ni kesho akhira. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, Ittaqullaha, mcheni Mola wenu, mcheni Allah. Waltanzur nafsun, na kila mtu awe anaangalia ma qaddamat lighadin, kesha tanguliza lipi analo uhakika linaweza kumfaa kwa ajili ya kesho. Sio kesho Ijumaa, la, kesho akhera. Nini mpaka leo hapo ulipo, jambo gani umefanya? Kama siku zako zishaisha, ukiondoka leo, lipi unatumaini linaenda kukufaa kesho? Lazima haya mambo uyapigie hesabu mapema, ujipange. Kwa hiyo Allah anasema hivyo kwamba afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda, mwenye kutembea kagubika uso wake chini ndo kaongoka. Sasa hapo utakuta mtu tajiri, dunia imemkunjulia mazuri yake, anajivuna kwa maisha aliyonayo. Yeye kabaki tajiri tajiri tu, anapiga hesabu za pesa, vipi nitapata, vipi nitakwepa hasara, vipi ninaweza nikaongeza mtaji, vipi mfuko utatononoka, nitaongezaje asset zangu. Kaona yeye dunia ni hivyo tu, anatoka nje ya lengo, kaletwa hapa kwa ajili ya ibada, lakini yeye akipiga hesabu za kuwa vipi nitapata, vipi nitaongeza, huku haangalii upande wa ibada yeye kwamba vile anavyoenda ni sawa, ndivyo alivyotakiwa, haangalii. Mwingine anajishtukia anang'ara, nyota ya siasa imemkubali, anaitwa mheshimiwa. Basi lile jina likitajwa yeye analewa kabisa, anasema mimi ndo mheshimiwa, kumbe hana heshima hata pesa mbili, Mola wake pia hamjui, lakini huku watu wanamwita mheshimiwa. Mwingine ana hili, mwingine ana hili, anatembea uso wake uko chini, haoni vinginevyo vitakavyohitajika baadaye, anaona vya hapa alipo tu. Basi anaangalia mali yake, cheo chake, hadhi yake, heshima yake, umaarufu wake, hivi tu ambavyo ana hakika vina mwisho, na vikishamalizika muda mengine yanahitajika huko mbele, yeye hajiandai. Anaitwa ni mtu mwenye jicho moja, one-eyed man, mtu mwenye jicho moja. Mwenye jicho moja, kwa maana haya mambo ni mawili, kuna dunia na akhera. Hii dunia ndo inatakiwa uitumie kwa ajili ya akhera. Ukishughulikia dunia peke yake, huko kwengine atakufanyia nani? Sasa anachohoji Allah, mtazameni mtu ambaye tangu kafungua macho akili yake inamtuma aone hakuna kitu chengine kama dunia. Kwa hiyo yeye anatembea, uso wake unaangalia hapa hapa tu chini duniani. Huyu ndo ataongoka? Ndo kweli anaongoka.
Huyu.
Watafakhuru bainakum watakathurun fil amwali wal auladi kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Mata'u al-ghurur. Mfano wa maisha yenu haya ya duniani, vyovyote mtakavyoyaona na vyovyote mtu atakavyojisikia alivyo, tajiri, mheshimiwa na mwingineo na mwingineo. Mfano anaopiga muumbaji, mfano wa maisha ya dunia ni kama mchezo au pumbao. Mchezo, game yoyote unayojua wewe, ladha ya mchezo ni pale unapoangalia, au kama wewe ndo mchezaji pale unapocheza. Alafu ukishatoka hapo unaenda zako nyumbani umechoka, au kama ndo mtazamaji umechoka kwa kushangilia, kupiga guguzela, sijui ndo nini, halafu tena umeenda zako. Watu sasa hivi washasahau kama kulikuwa kuna game za kombe la dunia South Africa, si ndo? Ndio ndo mchezo ushapita, umebakia historia sasa. Lakini pale ulipokuwa mchezo hasa ni kwa muda wa masaa machache mtu anaangalia, halafu umemalizika mchezo, haupo tena. Walahun au pumbao. Pumbao ni jambo linalompumbaza mtu akaenjoy, kama anayesema mimi sipati usingizi kama sijasikia rekodi ya muimbaji fulani. Anapumbaa pale mpaka akapata usingizi, ndo jambo aliloliendekeza nalo pia lina mwisho wake. Akishapata huo usingizi, kesho itabakia hadithi, aweke tena ile rekodi, apumbae tena, utarudia rudia mpaka lini? Nayo pia inakwisha hiyo. Wazinatun, na mfano wa maisha ya dunia ni mapambo. Watu wote wana umbile sawa, lakini mwingine anaonekana mtanashati nadhifu kwa sababu ya mavazi yake, Kajipamba, kajikorombweza. Mwingineo pia kavaa, lakini hakujipamba, lakini wote wamevaa. Kwa hiyo ni kama pambo, yule aliyejipamba akapendeza kwa pambo, akilivua lile pambo wala humtamani, pengine sura yake mbaya kuliko yangu. Pambo ndo linamfanya aonekane fulani yuko katika hali fulani. Likitoka pambo, ile muonekano wake pia unabadilika. Yani yeye ina maana siku zote awe kwenye pambo tu. Na ndio maana Waswahili husema usitafute mchumba ngomani, ngomani. Kwenye ngoma ndo ukatafute mchumba, maana anaenda ngomani kajipamba kadiri alivyoweza. Sasa yule ukimchukua ukisha nyumbani tena mnalala mzungu wanne, huna hamnaye tena. Sikufanya maamuzi mazuri, nilikosea sana. Ulikurupuka, ulimuona kajipamba. Na dunia ndo hivyo, mfano wa maisha ya dunia ndo hivyo hivyo, pambo tu. Pambo likiondoka, dunia iko hali mbaya. Watafakhurun bainakum, jengine linalopamba dunia ni kule kujifakharishiana baina yenu, kutambiana. Anasema mimi ananiweza yule, mimi nimetakharaji Madina. Mwingine mimi nimetakharaji Al-Azhar, elimu iko kule bwana, yule mimi mwanafunzi tu kwangu. Basi watu wanapenda hiyo fahari. Ukiwataka hawa waje kwenye jambo la pamoja, hata kama utatumia kauli ya Mungu hawakubali, pamoja na elimu zao. Waqul ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min duni Allah. Watu hawakubali kwa sababu ya kutafuta tafakhur bainahum, kujikweza tu kunamfanya mtu ajisikie kwamba mimi zaidi kuliko fulani. Jengine linalopamba dunia, watakathurun fil amwali wal auladi. Duniani watu ili waone raha ya dunia, dunia imewakubali, ni kuwa wana wingi wa watoto na mali. Watu wa sasa si sana kutaka wingi wa watoto, maana wanaimbiwa mwimbo lazima mpange uzazi. Mtu wa sasa anaweza kusema watoto wangu wawili wananitosha, basi hao, na akamshauri na mkewe tukafunge uzazi, wawili wanatutosha, kama ana uhakika hawa watakaa miaka yote. Jeuri ya mtu alokuwa hana akili. Hati huthubutu mtu akasema watoto wawili wanatutosha, basi hawa tufunge uzazi. Lakini watu wa zamani walikuwa wanapenda sana wingi wa watoto, tena wanaume. Watu wa Maka si watoto tu, watoto tena wanaume, wanasomeshwa hao, wanaandaliwa hao, wanaandaliwa wawe vizuri kiuchumi, kiutawala, kijeshi, maana ndo mambo ya wakati wao. Walikuwa wanapenda sana kuwatrain watoto wao fani mbalimbali. Kwa hiyo mtu ana watoto wake, yeye mwenyewe kakaa mahala fulani, wakipita tu wale watoto wasa, mtoto wa fulani yule, anajisikia. Maana mtoto sio mtoto tu mlaunga, ni mtoto mwenye hadhi fulani, fahari kwa babake. Kwa sasa wanakula unga kama nyoka, akapita hapo anakwenda kama mlemavu hivi, maneno hayachanganyi. Lakini zamani watu wakatunza watoto wao, wanawaandaa watoto, jina la mtoto likitajwa fahari kwa mzee. Kwa hiyo hiyo ndo Allah aliposhusha aya, watu walikuwa wako hivyo. Sifa na fahari ya taifa fulani ni uzuri wa watu wake. Sisi watu wetu wanaharibiwa tu kwa pombe, kila pahala ba tunaambiwa ndo urithi wetu. Sasa si mababu zetu sio wametuachia urithi huu? Wakitangaza hivi vinywaji vyao wanasema huu ndo urithi wetu, Kilimanjaro Lager. Hivyo kheri basi, hao wazee wetu kumbe ndo wametuachia hivi matatizo. Lakini Allah anasema dunia takathurum bainakum, ni kule kujivunia wingi tu baina yenu, fil amwali wal auladi, kwenye mali na watoto. Kazar'in, yote mifano hii inajumuika na mfano mmoja mkubwa, ni kama mazao vile shambani. Akhraja shatra, kazar'in akhraja nabatuhu, ni kama mazao shambani, mimea yake kwenye hilo shamba imetoka kwenye ardhi. Thumma yahiju, halafu ile ile mimea iliyotoka ikastawi inanyauka baadaye. Yani wewe lima hata kama ni michungwa utavuna miaka 5 6, baadaye unaiona inaanza kupoteza mwelekeo, majani yananyauka yanakuwa ya manjano. Utalazimika upande michungwa mingine kabla hii haijafa. Lakini nayo michungwa ina umri wake, Ikishakomaa nayo inazeeka, inakufa. Na mingine midogo midogo ndo haichukui muda mrefu. Leo unapendeza mmea wako, unapenda kuuangalia, lakini baada ya muda nao unapotea, unapoteza mwelekeo, unakufa upande mwingine. Na dunia nayo msifikirie ndo ipo milele, nayo itakwisha, halafu yatakuja mambo mengine. Ndo mfano wenyewe huu. Kazar'in akhraja nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra, ni kama mimea ambayo, kama ardhi ambayo mimea yake kwenye ardhi hutoka ikastawi kijani kibichi ukaiona, halafu ikanyauka ikawa majani ya rangi ya manjano. Fatarahu musfarran, utaiona rangi ya manjano. Thumma yahiju, halafu inakauka kabisa. Baada ya hapo Allah anasema kwa mfano huo, wa fil akhirati adhabun shadidun, na dunia nayo hii itakwisha, akhira itakuja. Na hiyo akhira ndo mliambiwa mutumie hii dunia kujiandaa nayo. Sasa mtakapotoka hapa duniani mkaenda akhira, kutakuwa na mambo mawili. Wa fil akhirati, akhira nako adhabun shadidun, kuna adhabu kali kwa watakaokosea. Wale watakaojiona duniani ndo wamefika wakashughulikia dunia tu, akhira watapata adhabu kali. Kama kustarehe ndo shastarehe duniani pao, yamekwisha mambo yao ya starehe. Kule adhabu kali mno. Muda wa dunia umeisha, kama ulivyokwisha ujana, kama ulivyokwisha mchezo, kama ulivyokwisha mmea, kama kilichokwisha kitu chengine chochote, na dunia itakwisha. Akhera itachukua nafasi yake ambayo ndo ya kudumu. Sasa utakapotumia dunia vibaya, akhera adhabu kali. Wa maghfiratu min Allahi wa ridwan, na wengineo huko akhera watapata msamaha kutoka kwa Mola wao na radhi zake. Mara nyingi tunaelezea kwa nini wengine waadhibiwe, wengine wasamehewe, na makosa wote wanayo. Ndiyo, hawa waliosamehewa walifuata utaratibu mpaka wa kujirekebisha kwenye makosa. Waliambiwa tubieni, wakatubu; ombeni msamaha, wakaomba. Wewe hata yote haya huyataki, we ni kukosea kwenda mbele, tena usamehewe na nani na hujataka kusamehewa? Kwa hiyo ukenda na makosa kwa Mungu, adhabu kali. Lakini waliokubali kutubu, kuomba msamaha na wakafanya mema kidogo yanaonekana ya kupimika, basi watasamehewa makosa yao na watapimiwa hayo mema yao wapate ujira. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, dunia yenu pamoja na kuiona tamu nyinyi, lakini hii dunia si chochote isipokuwa ni starehe yenye kudanganya tu. Unajihisi umestarehe, lakini si starehe kupata, ni starehe yenye kudanganya. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda, hivi anayetembea kagubika chini uso wake ndo kaongoka? Afuate tu matamanio yake, mazoea ya watu waliomtangulia na nyenendo za wasimamizi wa nchi wakubwa waheshimiwa. Wewe wasikilize tu nje ya utaratibu wa dini, ndo utakuwa umeongoka. Hayo yao ukiyafuata kwa sharti zao zote, Mungu ndo atakulipa. Amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, au aliyeongoka ni yule mwenye kutembea sawa sawa kwenye njia iliyonyooka, anajua halali na haramu, anajua haki na batil, anajua la thawabu na la dhambi, anajua la kumridhisha Mola wake na lalomkasirisha. Huyu unafikiria ndo sawasawa na anayefuata kanuni za vichwa vya wasomi? Hawako sawa. Kwa hiyo it's a matter of your own choice. Hili ni suala la maamuzi yako mwenyewe. Kama unajua dini ina maslahi, fuata dini, mambo yako yafuate utaratibu wa dini ili yakubaliwe kuwa ni ibada. Kesho ndo utaenda kulipwa. La, ukiona hata haya walioyapanga maprofesa yanafaa, hayana noma, fata fata hayo hayo, alafu usubiri siku ya matokeo kama utapata manufaa yake. Aya imetupa hiyo tofauti. Walio katika ukweli hawawezi kuhesabiwa kuwa wako sawa na walioukataa ukweli. Waliotumika hawawezi kuwa sawa na waliokataa utumishi. Waliotumika watakuja kulipwa ujira wao na yule aliyewatuma. Wewe uliokataa kutumika unawatumikia wengine, wanakulipa ujira wao hapa wa mishahara minono, ndio unawatumikia, wanakulipa mshahara, lakini tunazungumza malipo ya siku ya kulipwa, siku ya malipo.
Wewe kuwa utakavyokuwa, watumikie utakaowatumikia. Ikiwa unavyotumika ni nje ya utaratibu wa dini, hakuna la kuja kulipwa na Rahmani siku ya malipo, ila utakalolifanya likafuata utaratibu wa dini litakuwa regarded ni ibada na utastahiki kwa hilo kulipwa siku ya malipo. Hawawezi kuwa sawa sawa watu hawa. Sasa haya maamuzi yanategemea na mtu mwenyewe, halazimishwi mtu, mtu mwenyewe aamue wapi katika pande hizi mbili kuna mfaa. Kwa leo inshallah, kutokana na muda tutaishia hapa, tutakuja kuendelea na aya nambari 23 kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim wa matti'na bin nazari ila wajhikal karim waj'alna minal ladhina tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im wakhtim lana bisa'adatin minka ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi samiil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalatin wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Qul huwa alladhi dhara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Sadaqallahu alazim. Tuko kwenye aya 23 leo. Inasema qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Sema ewe mjumbe wetu, waambie watu kwamba huyu Allah ndiye aliyekuanzilisheni, aliyekuvumbueni na akakuumbeni mpaka mmetimia, watu sawa sawa. Wajaala lakum, na akajaalia kwenu as-sam'a wal absara wal afida, kajaalia kwenu usikivu, uoni na nyoyo. Munasikia mkiambiwa na mnaona kwa macho yenu na mna nyoyo za kuweza kuzingatia na kutoa maamuzi. Qalilan ma tashkurun, lakini ni wachache kati yenu munaolipa shukurani. Au kwa tafsiri nyingine, qalilan ma tashkurun, shukurani yenu ni ndogo sana, kwa kiwango kidogo sana mnashukuru. Aya hii nayo vile vile inatukumbusha au inatuelimisha kwamba kuwepo kwetu hapa duniani na jinsi vile tunavyojisikia, tunavyojiona, basi tupo kwa lengo maalum. Na mtukufu kati yetu ni yule anayeishi kwa kulifuata lengo, akaenda kwenye lengo. Na mtu atayepoteza kati yetu ni yule ambaye atakayetoka nje ya lengo. Kwa hiyo vyovyote vile ambavyo mtu atajisikia au atajiona yuko katika hadhi fulani, basi yeye bado anadaiwa. Kama hakulipa deni, kaharibikiwa. Salama yake ni kulipa deni, alipe shukurani. Katika Suratul Insani aya zake tatu za kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema baada bismillahir rahmanir rahim, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Akitafsiri Allah kusema huwa alladhi ansha'akum, nyinyi hamkuwepo wala hamkuwa mkijulikana. Kama ulimwengu kuwepo ulianza ukakaa miaka mingi, nyinyi hamkuwepo, na waliotangulia kuumbwa hawakujua kuwa nyinyi mtakuja. Walladhi ansha'akum, yeye ndo aliyekuumbeni mwanzo, kainitiate umbile lenu mpaka mkapatikana. Kwa hiyo kaumba mbingu na vilivyoko mbinguni, kajaza kila alichotaka. Akaumba na ardhi na vilivyopo ardhini vyote, kaweka kila alichotaka. Akaandaa na yaliyopo baina ya mbingu na ardhi, mmiliki wa ulimwengu huu. Mambo yote yakakaa sawa sawa. Nyinyi binadamu lam takunu shay'a, hamkuwa kitu, hamkuwepo, hamjulikani. Inna khalaqna al-insana min nutfatin, baadaye tumeamua tumuumbe mwanadamu, kaja naye ulimwenguni kwa kupitia utaratibu wa uzazi. Tone dogo sana la mbegu ya uzazi linakuwa ndo sababu au chanzo cha kuumbwa mwanadamu mpya. Khalaqna al-insana, tunamuumba mwanadamu min nutfatin amshajin, kutokana na tone lenye mbegu mchanganyiko ya kiume na ya kike. Kutokana na sababu hiyo ndo anatengenezwa akatayarishwa mpaka akatimia mtu sawa sawa, akiwa mwanamme au mwanamke. Anakuja duniani mwanadamu aliyekamilika umbo. Nabtalihi, tumemweka duniani kwanza tumpime, tumjaribu, kwamba aliyeumba ulimwengu kuanzia mbinguni mpaka ardhini, akatayarisha na mahala pa kufikia wengine wanadamu, moto au pepo. Alikuwa na uwezo na nafasi ya kutosha, na angeliamua hivyo asingelilaumiwa. Kutoa tu katika viumbe wake wapya wanaostahiki kutiwa motoni akatia, na wanaostahiki kupelekwa peponi akawapeleka peponi. Na angelifanya hivyo asingetokea yoyote wa kumhoji, kwa sababu anasema Katika aya nyingine, la yusalu amma yafalu wa hum yusalun, yeye hahojiwi, hakuna wa kumhoji kutokana na anayoyafanya. Watu wao ndo watakaohojiwa, kwa sababu alishaumba moto, kaukadiria moto unahitaji watu, kaumba na pepo, akasema hapa ni mahala pazuri pa kuwaweka watu. Halafu mwenyewe akaamua aje aumbe watu baadaye wengi tu wenye sifa na tabia mbalimbali. Kama moto unahitaji watu, watu wazuri zaidi wa kuingia motoni anawajua yeye aliyeumba. Na pepo inahitaji watu, basi watu wazuri zaidi wanaostahiki kukaa peponi yeye anawajua. Kama baada ya kuumba wanadamu akawakusanya pamoja, yeye mwenyewe alikuwa ana haki ya kusort out. Akasema wazuri zaidi kwa kwenda motoni ni wa aina hii, akachukua akaweka motoni. Na wazuri zaidi wa kwenda peponi ni wa aina hii, akachukua wenye sifa za peponi akawaweka peponi. Mambo yake yangelikuwa yametimia na hakuna wa kumhoji, kwa sababu watu hakuwaiba kama mwenyewe atalalamika. Watu Mungu hakuwanunua kwamba huko alikouziwa waliomuuzia wanaweza wakablame au wakaclaim. Watu si kama yeye kawateka nyara, kawakuta wana mwenyewe kawateka nyara, sasa anaamua wengine kuwatesa, wengine akawatunza, ana ubaguzi. Kaumba mwenyewe na sababu za kuumba anazo mwenyewe. Wapi kawatoa anajua yeye, lakini hawakuwepo, mwenyewe ndo kaanzisha, nataka nitengeneze viumbe wengine wanadamu. Kwa hiyo kawaumba wanadamu na uwezo wa kuwabagua mapema anao, lakini kwanza kasema ninatengeneza kipindi cha kuwapima. Najua wengine wazuri, wengine wabaya, na nina uwezo wa kuwatafuta, kuwabagua hivi sasa, wazuri ni wepi, wabaya ni wepi, baada ya kushakuwatengeneza. Lakini katengeneza kipindi hiki kwanza, kile anachokijua yeye muumbaji kwa elimu yake kwamba hawa ni wabaya, kaandaa kipindi hichi, ule ubaya utakuja kudhihiri hapa. Wale wabaya, ule ubaya wao hapa duniani ndo watautimiza. Na wale ambao yeye aliwajua kuwa ni wazuri, pia akatumia kipindi hiki hiki cha kwamba wako watu wazuri wazuri tu, popote watakapokuwepo na kwenye mazingira yoyote uzuri wao utaonekana. Kwa hiyo na wale wazuri uzuri wao utaonekana hapa. Ndo akatumia hilo neno, inna khalaqna al-insana, tumemuumba mwanadamu, kwa maana ya mmoja mmoja, kila mwanadamu kaumbwa min nutfatin amshajin, kutokana na tone mchanganyiko. Ukimtoa yule wa kwanza au ile pea ya kwanza, kutokana na wale wawili wengineo wakajaliwa kizazi chao kije kwa kupitia utaratibu huo wa kuzaliwa. Nabtalihi, kwanza tunamweka hapa tumpime, tumjaribu, tumfanyie mtihani, tupate moja kati ya matokeo mawili, atafaulu au atafeli, atakuwa mwema au atakuwa mbaya. Na lolote katika hayo mawili ni hapa duniani ndipo litakapodhihiri. Kwa hiyo duniani pamefanywa kama ni chumba cha mtihani cha kutahiniwa watu walioumbwa vizuri, wenye akili timamu, alafu wakapewa na maagizo ya ziada, ni mwongozo kwao, vipi wafanye mpaka wafanikiwe na lipi watahadhari wataharibikiwa. Sasa ili wafanye mtihani wao vizuri, nyenzo za kufanyia mtihani wakapewa. Faja'alnahu samian basira, tumemjalia kila mwanadamu ana uwezo wa kusikia anayoambiwa, atafahamishwa mambo huyu atafahamu. Ana uwezo wa kuona, tumemwekea alama nyingi za kimaumbile atuelewe sisi ni nani tuliyomweka hapo. Samian, mwanadamu anasikia. Basira, anaona. Haitoshi kuwa kaumbwa vizuri, ana akili na ana uwezo wa kusikia na kuona. Kitu chengine cha thamani zaidi, nyongeza kapewa, Inna hadainahu sabila, sisi mwanadamu tumempa hidaya, the guidance, tumemuongoza, tumempa na muongozo pamoja na akili yake ya kuzaliwa, uwezo wa kusikia na kuona, kupanga, kufikiri na kutoa maamuzi, vyote hivi anavyo, ila na kitu cha ziada cha kumpandisha yeye daraja za juu za utukufu. Kapewa muongozo. Kwa muongozo huu alipaswa yeye ajue njia ipi ya kupita mpaka afike anakokusudia salama, na njia ipi yeye atahadhari asiweze akatokezea mahala penye shari. Kwa hiyo hadainahu sabila, mwanadamu njia ya kupita tumemuongoza. Neno sabila huwa linaandikwa kwa lam ya muthanna. Inna hadainahu sabilai arrushdi waldhalali, maana yake tumemwelekeza mwanadamu njia mbili. Yupo duniani, lakini kuna matokeo mawili yanaweza yakamtokezea, kwamba njia hii ukipita wewe utafika kunakotakiwa, utakuwa ni mheshimiwa, utafaulu. Lakini ukipita njia hii huku utaharibikiwa, matokeo yako hayatakuwa mazuri. Kwa hiyo hadainahu sabila irrushdi wadhalali, tumemuongoza mwanadamu njia mbili, njia ya kuongoka kwake aielewe na njia ya kupotoka aielewe, akiwa yuko duniani bado. Tena duniani yupo, ana uwezo wa kusikia akiambiwa, anaona alama za kimaumbile na mwongozo wa kumsaidia tumempa. Tena Mungu anadaiwa lipi hapo? Atalaumiwa kwa lipi? Sasa baada ya mtu kupewa vitu vyote hivi, akawekwa katika uhuru na ana khiari yake, ili afanye mtihani wake akiwa yuko free, hakuna disturbance ya aina yoyote atakayofanyiwa au intervening ya aina yoyote itakayoingilia kati maamuzi yake. Akili anayo, macho anayo, masikio anayo, na mwongozo kapewa, halafu akajulishwa kila ambacho yeye anastahiki, akaachwa huru na ana khiari. Kwa uhuru aliyopewa na khiari ya kujiamulia, kujichagulia atakalo, hapa Allah anasema ndipo anapomtazama mwanadamu, imma shakiran wa imma kafura. Anaweza akitaka akafuata njia ya kheri, akalipa shukurani kwa mazuri aliyofanyiwa na maandalizi aliyowekewa. Wa imma kama hii hakupenda, hakutaka kupita njia hii ya kheri, kafura mwenyewe kwa hiari yake, baada ya kuelewa atakufuru kwa kuona huku ananibanabana sana huyu bwana, mimi ninatumia uhuru wangu, naamua nifanye linaloniridhi, nitafuata ninalolipenda. Haya maamuzi anafanya mwanadamu mwenyewe. Huwa alladhi anshaakum, yeye Allah ndiye aliyekuvumbueni, hamkuwepo. Kuwepo kwenu yeye ndo mwenyewe kaamua, nitaumba viumbe wengine wapya kabisa, hawajajulikana kabla ya hapa, nitawapa utukufu mkubwa na heshima, lakini kwanza nitawapima watakaoshukuru na watakaokufuru. Imma shakiran wa imma kafura. Baada ya kumpa nyenzo zote hizi, tumempa uhuru na hiari yake, akitaka atashukuru, akitaka atakufuru. Akienda upande wa shukurani, uwezekano upo, anaweza akalipa shukurani, na akiamua apite upande wa kufurani, pia uwezekano upo, atakufuru na mambo yake kwenye ukafiri atanyooka. Kwenye Suratu Shams pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, baada ya viapo, kaapa viapo vingi, anathibitisha kwa viapo kwamba nafsi ya mwanadamu ina matatizo makubwa. Wa nafsin wama sawaha, ninaiapia na nafsi ya mwanadamu na yule aliyeiumba iko sawa katika maumbile, haina tofauti, kasoro yote hakuna. Kusema wama sawaha, taswia tu ya hapo ni hiyo kusema kwamba hadainahu sabila. Kwanza anasema faj'alnahu samian basira, thumma inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Tumemuumba vizuri kimaandalizi katimia, Hatulaumiki kwa lolote, tumemwandaa vizuri mwanadamu. Ana masikio, ana macho. Pametajwa vitu viwili, samu walbasaru, usikivu na uoni. Hivi ni viwakilishi tu vya hawasi zote alizopewa mwanadamu. Mwanadamu ana milango mitano mikuu ya fahamu. Ukitoa kusikia, kuona, kuna kuonja ladha, kuna na kuhisi yake. Vyote hivi ni vitu muhimu sana kwake ajitambue, maana ni vitu vya maajabu sana hivi vyote ukivizingatia. Pande la ulimi lililomo kinywani hilo unalitumia kwanza kwa kuongea. Ulimi wako ni nyama hiyo, pande la nyama unalitumia hilo kwa kusarifu lugha. Ukiamua pia hata huo ulimi uutumie vizuri, sawa. Na ukiamua huo uwe ni chanzo cha kutukana tu, utatukana, lakini unafanya kazi. Aliyeweka hicho kitu hakukiweka kiholela, kaweka na limit katika masala ya matumizi ulimi. Halafu kipande hiki pia cha nyama, maajabu mengine yaliyopo, hicho unaweza ukatofautisha mamiladha vitu una vya kinywani, ukajua vikali, vichungu, vitamu, vichachu na vinginevyo. Pande hilo hilo la nyama unatofautisha ladha tofauti tofauti. Maajabu makubwa. Mwanadamu huwa hajui thamani ya kitu mpaka kimtoke. Kuna watu wana maradhi, Allah kaumba maradhi mengi. Kuna watu wana maradhi ya kutokusikia, masikio wanayo lakini hawasikii, viziwi.